Baada ya safari ya miaka 7 ya elimu darasa la kwanza mpaka darasa la saba na kuhitimu, mwanafunzi anakuwa amepiga hatua, na hapo kunakuwa na mapumziko kabla ya kuendelea pia na kukamilisha ile elimu msingi kwa hapa nchini. Na wakati huo yapo mengi ambayo yanafanyika, ikiwemo wapo baadhi ambao wamekuwa wakienda katika mafunzo ya kujiandaa na kidato cha kwanza, lakini wapo ambao wamekuwa wakisalia nyumbani kujifunza maarifa mbalimbali na kazi ambazo zinafanyika nyumbani, lakini wapo pia ambao wanaenda katika kujifunza ujuzi mwingine wa ziada. Nini njia sahihi ama ipi njia sahihi? Nini ambacho pia wataalamu wanashauri kifanyike? Ndio ambacho tutazungumza hapa, ikiwa hivi karibuni tu tumeshuhudia idadi ya wahitimu wa darasa la saba tayari wamekwisha maliza masomo yao, na tutajadili na kufahamu mengi zaidi hapa tukiwa na Dr. Wilberforce Meena ambaye ni mshauri mwelekezi kutoka Haki Elimu. Karibu sana Dr.
Asante.
Meena.
Asante sana Hilda.
Sambamba naye tunaye Pancrasia Massawe ambaye ni mkufunzi wa ujasiriamali na vipaji kwa watoto. Karibu sana.
Asante sana.
Na tunaye pia moja kati ya mhitimu wa darasa la saba, Pamela Steven Mwinuka. Karibu sana Pamela.
Asante sana.
Na hongera sana.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Naona Pamela sasa hivi kuamka asubuhi asubuhi kidogo.
Asante.
Sasa hivi anapata muda wa kulala kidogo.
Ama ratiba zimebaki vile vile? Ratiba zako zimebadilika au unaamka muda ule uliokuwa unaamka ukiwa shule?
Zimebadilika.
Zimebadilika.
Sasa hivi unalala kidogo eh?
Ndio.
Sawa.
Haya, tutafahamu pia, lakini kwa utangulizi huo pengine tuanze kwa mtazamo wa kitaalamu, hasa katika wakati huu wa mpito wa likizo hii ya muda, sijui ni mrefu ama ni mfupi, tunaweza kusema kwa hawa wahitimu wa darasa la saba. Dr. Meena, nini ambacho unaona mara nyingi kinafanyika na ambacho mnashauri kifanyike?
Labda niseme tu kwamba tunaweza tusiwe na majibu ya jumla kwa watoto wote, kwa sababu watoto wanaomaliza darasa la saba wanatofautiana sana. Labda nitaweza kutoa mifano. Kuna watoto ambao wamemaliza darasa la saba sasa hivi wako kabisa kijijini kule nyumbani kwao. Hawa wanaishi na wazazi wao na familia yote kubwa, kwa maana ya wajomba, shangazi na watu wengine. Kwa hiyo wamekuwa wakikaa na wazazi wao kwa muda mrefu sana. Tunao watoto ambao wamekuwa wamemaliza darasa la saba sasa hivi, lakini muda mrefu wamesoma katika shule za bweni. Ina maana muda mrefu wametumia katika shule ya bweni. Tunao watoto ambao wamemaliza darasa la saba sasa hivi wanakaa mijini, wakati sehemu nyingine kubwa ya familia yao ikiwa nje ya mji, kwa maana labda wajomba, shangazi, tunaposema familia pana ya Kiafrika. Kwa hiyo kitu gani ambacho mtoto anatakiwa akifanye wakati huu kitategemeana sana na hizo tofauti ambazo nimejaribu kuzitaja. Na kama ulivyosema toka mwanzoni kwamba wanaweza kwenda kwenye kuchukua majukumu tofauti tofauti. Kwa mfano watoto ambao wamekaa katika shule ya bweni kwa muda mrefu sana bila kuwa na wazazi wao, inawezekana wanahitaji sasa muda mrefu sana kukaa na wazazi wao. Kwa hili jambo tunapolizungumzia lazima tuliangalie katika pande zote mbili. Tunaliangalia katika upande wa watoto wenyewe, lakini tunaangalia pia katika upande wa wazazi. Kwa mtoto ambaye amekaa bweni kwa muda mrefu sana, inawezekana huu ni wakati sasa kukaa karibu zaidi na wazazi wake, na wazazi wake kumfundisha mambo mengi sana, tunasema labda stadi za maisha. Lakini kuna watoto ambao labda wamekaa ndugu zao wengine hawakai katika maeneo waliopo. Inawezekana ukawa ni nafasi pia kwenda kufahamiana na watu wengine katika, kwa maana hiyo kujenga mahusiano, kufanya mambo ya kijamii zaidi pamoja na hiyo familia pana. Na kuna wengine ambao wanaweza kuwa wanahitaji kujiandaa kwa ajili ya kwenda sasa sekondari. Kutegemea, unajua kwa mfano ukiangalia mfumo wetu wa elimu, kuna wanaosoma katika shule za Kiingereza na kuna wanaosoma katika kwa maana ya kwamba shule hizo lugha ya kufundishia ni Kiingereza, na kuna wengine wako katika shule ambazo lugha ya kufundishia ni Kiswahili. Sasa wazazi wanaweza wakaamua kwamba kwa mfano hawa ambao wanataka kwenda sekondari sasa tufanye kitu fulani labda katika lugha ya Kiingereza. Lakini haya yote yakifanyika yanatakiwa yasiwe katika mfumo wa kishule sana, yafanyike katika hali ya kuburudika zaidi na kufurahi. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza na hivi.
Na katika hatua hii ya mpito inamaanisha nini kwa mtoto na familia? Pancrasia inakuwa na umuhimu gani pia kwake katika kipindi hiki ambacho anakuwa katika likizo hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mfumo wa elimu ulivyopangwa kwamba baada ya masomo darasa la saba wawepo na hayo mapumziko ambayo pia atamsaidia mtoto kupumzisha nini akili, kwa sababu kumbuka mtoto miaka 7 yote alikuwa biza, anaamka asubuhi, anaenda shule, anarudi. Kwa ule muda wa kupumzisha akili unakuwa bado hakuwa nao, na pia ule muda wa kuishi na familia, kutengeneza mahusiano mazuri na familia ulikuwa pia kwake ni mgumu, kwa sababu muda mwingi anakuwa shuleni, anaondoka usiku, anarudi usiku. Na pia unakuta watoto wengi kama hivyo alivyosema aliyetangulia kwamba hawajui jamii yao kutokana na mfumo pia wa elimu uliopo. Kwa mtoto anakuwa muda mwingi anadili na masomo kuliko jamii inayomuhusu. Kwa hiyo pia na hiyo imechangia pia na watoto wengi wasiweze kujua zile stadi za maisha kwenye jamii na kwenye familia. Kwa hiyo wanakuwa wanawekeza tu katika swala la kusoma. Kwa hiyo kipindi hichi ni kingekuwa kizuri kwa watoto kupata break ya kujifunza stadi za maisha na ujasiriamali, na pia kutengeneza mahusiano mazuri na jamii zao, na pia kuwatambua baadhi ya ndugu zao. Na pia kama tulivyosema, Tanzania tuna maisha ya mjini na vijijini. Kwa hiyo unakuta watoto wengine wako vijijini wanasoma, wengine wako mjini wanasoma. Kwa hiyo inatenganisha kati ya wazazi na watoto kutokana na nini? Na shule. Mwingine kutoka yuko mkoani, mwingine yuko mjini, tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa kipindi hichi ni kizuri cha kwao kuwapa muda wa kukaa kujifunza hali halisi pia ya maisha, na pia inategemea na mfumo wa shule waliotoka kusoma, kama waliotoka English media na waliotoka shule za kawaida hizi za serikali. Inategemea mtoto alikomaliza. Mfano mzuri, waliotoka katika English media walitakiwa wajifunze sana stadi za maisha na ujasiriamali na kujitambua, kuweza pia kufanya shughuli za nini za nyumbani. Na kama waliomaliza hizi za serikali kidogo wazazi wangewekeza kwenye kuwapeleka kwenye English course kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye masomo ya sekondari, kwa sababu wametoka kwenye mfumo wa Kiswahili wanaenda kwenye mfumo wa Kiingereza. Kwa hiyo ingewasaidia zaidi kwenda kwenye English course kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na masomo ya sekondari.
Naam.
Sasa Pamela tulimuuliza kuhusiana na ratiba zake, na kwa sababu hoja hapa ni kwamba sasa hivi wanafunzi vijana ambao wamemaliza darasa la saba wanafanya nini ama ni kitu gani wanapaswa kufanya.
Yeah.
Sasa nitaka nisikie kwa Pamela sasa hivi unafanya vitu gani sasa hivi? Yaani sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nikiwa nyumbani.
Nyumbani.
Nyumbani, ukiwa nyumbani.
Ratiba yako ikoje?
Nikiwa nyumbani nikiamka, cha kwanza namshukuru Mungu wangu ameniwezesha nimeamka salama. Na kimaliza hapo natandika kitanda changu. Baada ya hapo naenda kusalimia wazazi wangu. Alafu baada ya hapo nasaidia kazi za nyumbani ambazo mama amenituma nifanye. Baada ya hapo nakunywa zangu chai, kisha maliza naosha vyombo vyangu. Alafu mimi napenda kujisomea kwa after that najisomea, najikumbushia.
Vile vile ulivyokuwa unasoma shule.
Unasoma ukiwa darasani
Yeah.
Unajikumbushia vile vile. Sasa ushamaliza.
au unajiandaa pia?
Najiandaa ndio.
Aha.
Nikajua unasoma vipi ya? Unasoma vile vile ulivyokuwa unasoma.
Yeah.
Aha. Sasa umesema pia unasaidia shughuli ambazo mama anakupangia. Ni shughuli gani hasa hasa huwa unazifanya?
Kwa mfano nasafisha chumbani kwake, nasafisha, nafagia nje, na deki, naosha vyombo, nafua. Shughuli hizo.
Na
Kwa Pamela yeye sasa hivi naweza kusema zile kazi domestic, zile kazi za nyumbani ndio ambazo anazifanya kwa kiasi kikubwa.
za nyumbani.
Sasa hebu tusikie katika mikoa mbalimbali hapa nchini sasa hivi vijana hawa ambao wamemaliza darasa la saba ni kitu gani ambacho wanakifanya wakiwa nyumbani. Wazazi watatuambia, lakini na wao pia wenyewe watasema wakati huu ambao wanasubiri kujiunga na kidato cha kwanza wanajishughulisha na vitu gani hasa.
Kwa mawazo yangu, wanafunzi wa darasa la saba baada ya kumaliza mtihani wao, mimi binafsi huwa ninafikiri ni vizuri kama wangekaa huu mwezi wote ambao wamemalizia mtihani wa darasa la saba, yani huu mwezi wa 9, Wakapumzika kidogo, wakarefresh, akili zikatulia, na baada ya hapo wakaanza masomo yao ya preform 1.
Mimi naona kwa sasa wanatakiwa wapelekwe kwenye vituo ambavyo vinatoa vocational skills, kwa sababu tayari serikali imeshaanzisha mkondo wa amali ambao dhumuni la lengo ya mkondo wa amali ni kumwandaa kijana au mtoto aweze kujitegemea. Sasa kwa sasa hivi tunaweza tukawapeleka watoto VETA wakaanza kujifunza zile skills ndogo ndogo ambazo zinaendana na mkondo wa amali, na hatimaye tutaanza kupata urithi wa watoto ambao wana uwezo wa kujitegemea kutokana na hizi vocational skills zinazotolewa.
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba hawa darasa saba ambao wamemaliza mwaka huu wangepumzika tu nyumbani, kwa sababu wameshakaa miaka 7, wamesoma, wamechoka, kwa hiyo wangekaa tu wapumzike ili wajipange kwa ajili ya kuingia form 1.
Kulingana na nature ya elimu ya sasa hivi, wazazi wengi wanawaweka watoto kwenye shule za kukaa huko huko. Kwa mtoto hajapata muda wa kukaa na wazazi. Anatoka ndani ya geti anaenda ndani ya geti mashuleni. Familia chache sana, wengi wao labda vijijini pembezoni huko ndo kuta mtoto anatoka nyumbani anaenda shuleni. Kwa akirudi sasa nyumbani ndo muda ambao yuko na wazazi. Lakini baada ya hapo tena anaenda form 1 tena shule za kulala huko kwa asilimia kubwa. Mimi kwa ushauri wangu, kwa kipindi hichi cha miezi miwili mitatu, sioni umuhimu wa mtoto aende pre-form 1 kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu issue ya unemployment inatokana pia na watoto kutokuwa na past experience, lakini pia kutokuwa na uwezo wa kuchallenge mazingira. Ndio maana leo hii tuna watoto wengi wenye uwezo mkubwa darasani, lakini ukimchukua mtoto ukamweka kwenye uhalisia, hana uwezo wa kuchallenge mazingira. Kwa nini? Kwa sababu hajatengenezewa past experience kwenye maisha ya kawaida.
Nadhani watoto wanatakiwa wawe matuition, yaani wajiandae kwa ajili ya kuanza form 1 mwakani. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuwajibike, tuwatafutie sehemu ambazo watajua watakuwa wanajifunza, yani wanajikumbusha kumbusha kwa ajili ya maandalizi ya form 1. Waende matuition, wasibaki nyumbani wala wasizurure zurure kwenda kwa ndugu, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi. Unampeleka mtoto kwa ndugu, mtoto tabia zimebadilika, mtoto anabakwa huko, mtoto analawitiwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo wazazi tujitahidi tukae na watoto wetu, tujue yani mazuri yao, mabaya yao, ili tuweze kuwasahisha.
Mwanafunzi aliyomaliza darasa la saba kwa wakati huu, wale watoto sasa hivi wawe na masomo ya ziada, wasome, wajiandae na form 1, na wazazi wasiwe wana mtoto akishamaliza shule unampeleka kwa mtu eti akafanye kazi za ndani kwa mtu, unaona inakuwa si taratibu mzuri. Watoto wale tuwalee vizuri ili ifike Januari waanze form 1, baadaye ndo wajengeke kimaisha yao vizuri. Lakini pale tunaposema mtoto kashamaliza shule unaenda kumtafutia kazi za ndani, inakuwa ipendezi. Wewe unaohitaji mfanyakazi wa kazi za ndani, mfanyishe mtoto wako afanye kazi za ndani hizo kwako wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ni mzazi na mtoto ninaye na amemaliza juzi la saba. Hapa nilipo nafanya process ya kumtafutia preform 1. Umeona, maana mtoto wenyewe amemaliza kadogo, utamwacha nyumbani anafanya nini? Ndio ile upo kazini, ukifika pale nyumbani mashtaka kibao. Kwa hiyo bora uhangaike tena na ile shule preform 1 kwa ajili ya kumuendeleza yeye vizuri, kumtengeneza mazingira ili asije akasahau. Unajua watoto kwenye kusahau ni wepesi sana. Michezo. Ukimwacha nyumbani anaendekeza michezo, anajisahau. Kwa hiyo anaacha kila kitu. Lakini ukimtafutia shule preform 1 inamtengeneza yeye mazingira, hata ile kuzurura zurura ile inakuwa nafuu kwetu sisi.
Haya, mambo yako hivyo Hilda. Na mimi pia na kijana wangu amemaliza la saba. Kwa hiyo nafikiria mpeleke preform 1 au apumzike kwanza, arelax yale utawala muda huu. Lakini kuna mambo kama matatu hapo ambayo yanazungumzwa. Kuna preform 1, kuna kukaa tu, yani kwamba kwa sababu amekaa miaka 7 anasoma, basi angalau hichi ni kipindi tu cha yeye kupumzika.
Kupumzika.
Alafu kuna jambo la tatu ni kujifunza vitu ambavyo wale wametaja kwamba ni extra curricular, kwamba ni vitu ambavyo havihusiani na mambo ya shuleni au ya darasani, kwa mfano masuala ya ufundi au vitu ambavyo vinaweza vikamuongezea ujuzi mwingine tofauti na ule ambao anapata akiwa shuleni. Sasa katika haya mambo matatu, Dokta, ni lipi ambalo wataalamu Mnaliunga mkono zaidi?
Tumewasikiza vizuri wazazi walivyosema.
Yeah.
Kama tulivyosema toka mwanzoni, kwa kweli inategemea sana aina ya mtoto mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi yatategemeana na mtoto na mazingira yaliyokuwepo. Mtoto hapa ametueleza kwamba ametueleza hiyo ratiba yake na baadaye akirudi anakwenda kwenda kusoma. Mimi nafikiri kitu ambacho tunatakiwa kwanza tuanze kukifikiria kama taifa, hiki kipindi bado hatujaweza kukielezea vizuri sana. Wazazi hawafahamu nini cha kufanya na watoto hawafahamu nini cha kufanya. Na kwa bahati mbaya sana tunafikiria kwamba shule inaweza ikafanya kila kitu. Kwa mfano wale wanaofikiria sasa kwenda kuanza kuwapeleka pre-form 1, maana yake wanataka kuanza kwenda sekondari. Hapa Pamela amesema anaanza kurudia yale ya nyuma.
Ya nyuma.
Kwa hiyo maana yake msisitizo uko katika mambo yanayofundishwa shuleni. Na wewe umetumia neno lingine extra curricular au mtaala wa ziada labda. Tungeweza kutumia neno hilo. Lakini tunafikiri kwamba shule haifanyi kila kitu. Kuna mambo mengi sana ambayo watoto hawajifunzi shuleni.
Yeah.
Kama yapi? Kama yapi?
Na, kwa mfano kazi za mikono nyingi hawajifunzi. Kuna stadi za maisha, kwa mfano tunazungumzia kushirikiana, kuvumiliana, kusaidiana na hata kuifahamu jamii pana kama alivyosema mwenzetu pale. Kwa hiyo yako mambo shule haifanyi kila kitu.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya sana kuna wakati mimi wanasema kuna wakati tunaichosha shule na kuna wakati tunauchosha mtaala. Kama ungeona nafasi ya kulalamika ungelalamika. Mfumo wa elimu unazungumzia elimu rasmi na elimu isiyo rasmi. Kwa hiyo iko elimu nje ya mfumo wa shule. Kwa hiyo tunafikiri kwamba katika kipindi hiki ni kipindi ambacho sasa watoto wangepata nafasi ya kujifunza mambo mengine ambayo labda hawajapata nafasi ya kujifunza shuleni. Lakini pia ni nafasi ya kujaribu kuyaweka katika vitendo yale mambo ambayo walijifunza shuleni. Kuna jambo fulani alifundishwa shuleni la kushirikiana, kuvumiliana, kupendana. Ni nafasi ya yeye kuanza kuyafanya nje katika maisha ya kila siku. Kuna wengine labda walifundishwa stadi za upishi labda kama au kusaidia jamii, vitu vimezungumzwa mashuleni huko. Ni wakati sasa wa kuanza kuvijaribu. Of course kipindi cha miezi mitatu ni kipindi kifupi sana.
Yeah.
Lakini kama familia tunaweza tukaamua vitu vya kufanya. Lakini tunasema kwa maoni ya wataalamu wengi, isingekuwa vizuri kawa kipindi cha kishule tena sana.
Yes.
Yeah.
Lazima kiwe kipindi ambacho pia kina unyumbufu, kina urahisi wa aina fulani wa kujifunza mambo mengine.
Sasa.
Sasa wazazi itabidi waamue kutoka, lakini wataamua kutokana na watoto. Sasa unaona hawa wazazi wengine wamesema kabisa kwamba watoto wanamaliza wakiwa wadogo sana sasa hivi.
Yeah.
Unaona pia ile unaweza ukaamua. Ukisema unawapeleka VETA, unawapeleka wapi, lazima uanze kufikiria unawapeleka kwenye kitu gani, na wakishajifunza wanaenda kufanya vitu gani.
Dokta, natamani niruhusu nitumie kidogo tu uzoefu wako binafsi ili katika muktadha tu wa kujifunza katika nchi ambazo zinafanya vizuri kielimu kama Finland ambako na wewe pia uliwahi kupata nafasi ya kusoma huko. Wao wanafunzi wakimaliza kama hivi katika level kama hii huwa wanafanya nini katika mfumo wao wa elimu?
Unajua nchi za wenzetu kwanza zina muda mrefu sana wa mapumziko.
Yeah.
Na kuna vitu vingi watoto wanajifunza wakiwa nje ya mfumo wa shule. Kwa mfano hata recreation, kupumzika tu ni sehemu kitu ambacho watu wanatakiwa wajifunze. Unapumzika namna gani? Burudani. Wengine wanafanya exploration, wanatembea, wanafanya uchunguzi nje ya mfumo wa shule.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo watu wanajifunza nje ya shule. Sisi bado hatujafikia hapo sana kwa sababu watoto wote bado wanafikiria ule ule mfumo wa shule.
Yeah.
Lakini pia wazazi hawajachukua jukumu kubwa sana la kuwafundisha watoto. Kuna nchi ambazo tayari zina miongozo wanaita curriculum handbook for parents. Yaani unamfundisha, unamwambia mzazi kwamba mtoto pia anapokuja nyumbani umsaidie hiki na umsaidie hiki na umsaidie hiki. Kitu ambacho sisi kwa kweli bado hatujafikia hatua hiyo kubwa sana. Naweza kutoa mfano rahisi tu. Kwa mfano lugha, watoto wanatakiwa wajifunze nyumbani kwa kiasi kikubwa ili waweze kuizungumza.
Yeah.
Kwa hiyo ziko familia ambazo zinaamua kabisa kwamba mimi hapa nyumbani kwetu, kwa mfano, sijajua wewe ni kabila gani, labda tuzungumzie makabila sana, lakini nataka mtoto wangu hapa ajue Kiingereza, ajue Kimasai, ajue na lugha nyingine na lugha nyingine. Yale ni mambo ambayo yanatakiwa yaanze kujengwa pia kuanzia nyumbani na kuzungumza katika nyumba, na wazazi lazima wachangie. Sasa sisi kwa kiasi fulani katika nchi yetu bado tuna changamoto hiyo ya wazazi kujua haswa nini cha kuwafanyia watoto wao. Ni changamoto ambayo kwa kweli nafikiri bado tumekuwa tukizungumza kwenye elimu yetu kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Recreation, hata kupumzika tu. Hata watu wengine hawajui kupumzika, hawajui. Mtu hata wafanyakazi, mtu anafanya kazi muda wake mwingi hajui ni muda gani wa kwenda kupumzika na
hata muda akiwa likizo bado anafanya kazi.
Hata akiwa likizo bado anafanya kazi. Na kuna watu wengine wakiwa likizo wanafunga simu, wanafunga kila kitu. Lakini wewe unaweza kuwa bado likizo bosi wako akakupigia simu.
Kabisa.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi haya ni mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo haya mambo sio ni ya kuzungumza kwa urahisi kweli, lakini mambo pia ya kuyaweka kisayansi zaidi na kuyaangalia jinsi ya kuyafanya.
Naam.
Pancrasia amegusia hapo kuhusiana na kupumzika, lakini tumeongelea malezi ya nyumbani na namna ambavyo anaweza yakasaidia. Unadhani ni kitu gani ambacho kama kwa upande wa ujuzi watoto wengi wanakosa kujifunza wanapokuwa shule na wana nafasi nzuri ya kufanya hivyo wakiwa nyumbani?
Changamoto pia inakuja katika mfumo tulionao wa maisha na wa elimu pia. Watoto wengi wanakosa nani kujifunza hizi stadi za maisha na ujasiriamali. Kama alivyosema mwanzoni kwamba wazazi wanaamini kwamba mtoto anavyosoma sana ndio kwamba anafanikiwa kimaisha. Kumbe kuna wakati wa kusoma hii elimu ya kawaida ya darasani na pia kuna elimu ya stadi za maisha kama hivyo na ujasiriamali. Mfano, unaweza kukuta binti kamaliza darasa la saba hajui kupika, hajui kuosha vyombo, hajui hata kufua nguo zake vizuri. Kwa hiyo ile elimu kule shuleni amejifunza tu imebaki vile, lakini ukija kwenye maisha hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya, yani ule uwezo binafsi anakuwa hana wa kujimudu.
Na kulikuwa na wakati pia wazazi wakati mwingine walikuwa wanawafundisha, kama ni mfanyabiashara anamfundisha kazi anazofanya mtoto wake, na hilo hatujashuhudia sana nyakati hizi.
Sawa, mimi ndio nilikuwa nataka kuelekea huko. Mfano mzuri kipindi hichi cha likizo ya miezi mitatu minne tuseme, ndio ulikuwa wakati mzuri kama mzazi mfanya biashara anamchukua mtoto wake anaenda kwenye biashara, anamfundisha ile biashara namna ya kuisimamia. Na mwingine unakuta labda ni yuko nyumbani anamfundisha pia mtoto wake namna ya kufanya usafi, kuweka mazingira ya familia nyumba vizuri, na yeye mwenyewe binafsi pia. Kwa tuliosoma zamani tulikuwa tunajifunza somo lilikuwa linaitwa science scheme ambalo sasa hivi nafikiri huwa halipo.
Karibu.
Lile pia lilikuwa linatusaidia hizi stadi za maisha, kwanza kujitambua mwenyewe binafsi na kuweza kuhudumu na ni kumudu yale mazingira yanayokuzunguka kibinafsi, kwa sababu elimu hii tunasoma ina mwisho, kuna mwisho inafika inabidi urudi nyuma, sasa urudi kwenye maisha halisi tunayoishi kila siku, kwa sababu hiyo elimu yako pia utaitumia kwenda kufanya usafi, kufanya nini. Ndio maana unakuta wazazi wengi, unakuta mama badala ya kutumia muda wake kulea familia vizuri na kuwafundisha watoto wake vizuri stadi za maisha, anaachia msichana wa kazi, kwa sababu anaamini kila kitu ni nini, elimu aliyoipata darasani inaweza ikamsaidia, na anaamini kwamba yule mtoto akienda kule shule ndio ataweza kuwa na uwezo wa kimaisha. Hii imesababisha watoto wengi kukosa ule uwezo binafsi wa kujitegemea. Kwa unakuta mtu yuko vizuri darasani, lakini ukija kimaisha, kiuhalisia, uwezo wa kujitegemea wenyewe wanakuwa hawana. Kwa hiyo kipindi hiki ndo walitakiwa wafundishwe mafunzo ya ujasiriamali na stadi za maisha ambazo pia zinaweza kuwasaidia kupata kipato kwa njia rahisi. Kwa sababu sasa hivi akijifunza labda kutengeneza keki, kutengeneza sabuni, akiendelea huko mbele, baadaye akimaliza hata chuo kikuu atakuwa hana shida ya changamoto ya nini? Ya ajira. Tayari atakuwa anaendeleza kile ambacho alianza kujifunza tangu mwanzoni. Kwa hiyo pia itakuwa inasaidia.
Naam, tutarejea hapa kuendelea na kubwa tunazungumza kuhusiana na kile ambacho wahitimu hasa wa darasa la saba unaweza kufanya wakati huu ambapo wako likizo kabla ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. Tutarejea baada ya mapumziko. Asante kwa kusalia nasi baada ya mapumziko. Sasa tuendelee katika kile ambacho tunajadili, hasa nini ambacho wanafunzi wahitimu wa darasa la saba wanachofanya wakati huu wa likizo kabla ya kujiunga na kidato cha kwanza. Mwenzetu Jafari Mponda amezungumza na wazazi na walezi kupata maoni yao juu ya nini hasa kifanyike wakati huu. Jafari, habari za hapo na karibu sana, utujuze.
Asante sana wenzangu studio. Ni katika maeneo ya Gongo la Mboto katika kona ya kuelekea chuo kikuu Kampala hapa Dar es Salaam, tayari kuzungumza na wananchi na hasa maoni yao baada ya kumaliza elimu ya msingi. Kipi ambacho watoto wanatakiwa kufanya wakati huu? Naam, unaitwa nani mama?
Cha kwanza naitwa Devota.
Devota nani?
Devota Kaganga.
Ehe, nini maoni yako?
Maoni yangu, wazazi wote tuwapeleke watoto pre-form 1.
Kwa nini pre-form 1?
Tuepukane na mkusanyiko wa watoto mtaani na pia tuwatoe watoto kwenye ujinga, kwa sababu saizi nyakati tulizokuwa nazo ni mbaya sana za watoto. Kwa hiyo sisi ukiwapeleka huko tunakuwa tunawasaidia sana kielimu, tunawasaidia hata kuwajenga pia kwamba wanajua kwamba wazazi wetu wanawatujali. Kwa sababu tunapoacha mtaani wanajifunza vitu vingi vya ajabu ambavyo vipo vinavyoendelea. Tunasababisha tu wanakuja kubeba mimba za utotoni, kupata maradhi ya ajabu kutokana na sisi kuwa bize kuto kuwajali.
Kwa hiyo wasome pre-form 1.
Wanatakiwa waende pre-form 1 watoto wote. Mama jikwamue, baba jikwamue, watoto waende pre-form 1. Mimi mwenyewe ni mzazi na mwanangu amemaliza shule darasa la 7, na pia ninavyoongea na wewe mwanangu yuko pre-form 1.
Asante. Ndio, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Antembo Sungura.
Ndio, Antembo, niambie nini maoni yako wakati huu ambapo vijana wetu wamemaliza elimu ya msingi na wako nyumbani?
Kwa sasa hivi mimi nawashauri wazazi wawapeleke tu tuition.
Kwa nini wapelekwe tuition?
Kwa sababu wawe na kumbukumbu ya masomo yao. Wanapokaa nyumbani kichwa kinadumaa, hawezi kukumbuka tena masomo. Kwa hiyo anapoenda tuition anaweka kichwa kikae safi. Ndio.
Sio ndio wakati wa kufundishwa kazi za nyumbani na nini?
Hapana, hiyo inawalemaza watoto. Na wengine wanaweza wakaacha shule kwa staili hiyo hiyo. Kwamba bana mimi sisomi, anakata tamaa, sisomi sababu ameshazoea kazi za nyumbani, ameona ameshika hela. Kwa hiyo anaweza akakata na tamaa ya kusoma kabisa.
Kwani wadau wengine wanazungumziaje kile? Yuko dada yetu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Mama la Mama, bodaboda Gongo la Mboto.
Afisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji.
Haya, niambie mama la mama, wewe kwa upande wako, binti yako, kijana wako amemaliza darasa la 7, afanye nini?
Kwa kweli mimi binti yangu kama darasa la 7, mimi nimeamua kumtafutia tuisheni awe anashinda huko. Kuna tuisheni nimemtafutia awe anashinda huko kutokana na mazingira mtaani napoishi, naona kwa kweli mtaani kumekuwa sio kuzuri. Yaani watoto wamemaliza darasa la 7 tunawaona mtaani. Kwa mfano mimi kazi yangu ni bodaboda. Unakuta watoto wa kike wanazagaa humo, wanashawishika vishawishi vibaya na watoto wa kiume. Kwa hiyo mimi naona vizuri wazazi, mtoto akimaliza darasa la 7 kwa sasa hivi asimwache mtaani, amtafutie tuition, ampeleke tuition akasome. Yaani apoteze muda wake kwa ajili ya kutafuta tuition.
Kwani akimwacha mtaani kuna madhara gani?
Hapana, mtaani sio kuzuri. Tunaona watoto wetu wanavyoishi mtaani, hasa watoto kwa watoto wa upande wa kike wanadanganyika sana, hasa sisi mabodaboda. Mimi ni mwanamke, lakini kuna mabodaboda wa kiume wamekaa kwa ajili ya kuwashawishi wale watoto wa kike waliomaliza darasa la 7. Wao ndo wanaona wazuri kwao. Sasa hicho kitendo mimi kwa kweli sijakifurahia. Naomba wazazi ambao ni wanawake kama mimi, mtoto akimaliza darasa la 7 amtafutie tuisheni, ampeleke tuisheni.
Hayo ni ya wananchi kutoka hapa eneo hili la Gongo la Mboto, njia panda kuelekea Kampala. Niseme tu kila mzazi amezungumza kwa vile ambavyo anaona yeye inafaa, lakini yote ni ya kuzingatiwa. Kwenu studio kwa mwendelezo wa mada hii.
Naam, shukran sana Jafari Mponda. Na hapo ni kwa upande wa Dar es Salaam. Tuelekee sasa Simiyu kusikia maoni ya wazazi na walezi juu ya swala hilo.
Kwa maoni yangu, wanafunzi waliomaliza darasa la saba kwa sasa ambao wako nyumbani, kama ni kupumzika wamepumzika. Nilikuwa naomba hivi, kwa maoni yangu, watoto wajiendeleze na kusoma, wasije wakasahau, wasifikiri kwamba shule la saba wamemaliza, bado hawajamaliza. Nilikuwa naomba tu waendelee, kama ni tuisheni waendelee na tuisheni, mazoezi yawe mbele zaidi kuliko kukaa nyumbani. Akikaa nyumbani mambo ni mengi, na sisi wamama sasa hivi ndio tutapata kwamba osha vyombo, fagia nyumba, fanya hivi. Akili mtoto inahama. Kuhama kwa akili mtoto ni rahisi sana kuliko ya mtu mzima.
Kwa kweli kuhusu wanafunzi waliomaliza shule ya msingi, kwa mawazo ya kwangu mimi, cha kwanza, kwa mfano naongelea watoto wa kike hawa. Watoto wetu wengi hawajui kazi za ndani, iwe kuosha vyombo, hata kupika, hata ile nguo yake mtoto hajui kufua. Kwa mawazo yangu, kwa kipindi hiki niliomba tuwafunze kazi za kupika, kufua nguo, kufanya kazi zingine wakiwa wanasubiria muda wa kuendelea na shule. Na pia kuendelea na shule ni jambo la muhimu. Waendelee na shule ili wajipatie manufaa yao ya baadaye. Manake elimu ndio ufunguo wa maisha. Watoto wa kiume na wao kwa kweli ni changamoto kubwa kwa wakati huu tulionao. Kuna magrupu mengi ya ajabu. Watoto unakuta mtoto mdogo anajiunga na makundi ya madawa kulevya, vitu ambavyo ni athari kubwa sana kwa watoto wetu. Ninachowaomba Kijana kama kijana uliyemaliza darasa la saba, ukiwa unasubiri matokeo ya kuendelea, hebu jaribu kujishughulisha. Kuna kazi nyingi sana za kufanya. Unaweza ukaenda kupiga kibarua ukajipatia ka 200 kako ambako katakusaidia. Achaneni na magrupu watoto wetu. Tunaumia wazazi, tukiangalia watoto wetu mnateketea. Mungu awajalie, kikubwa tunataka mpambane, msome, na sio darasa la saba mmemaliza, hamjamaliza. Mnatakiwa muendelee. Tunawaombea mpambane, na sisi tuwe na juhudi za kuwaombeeni ili muendelee na masomo yenu.
Naam, tunapata maoni hayo kutoka Simiyu na awali tulipata Dar es Salaam. Na unajua kuna orodha pia ya wanafunzi huwa wanaekaga, bwana, nikimaliza la saba kuna hivi vitu ambavyo natamani kufanya kabla sijaendelea.
Yeah, kabisa.
Pamela, wewe uliweka vitu gani unataka kuvifanya wakati wa likizo?
Nilitamani yani kuexplore vitu, niende Mikumi kwenda kuangalia wanyama au niende maybe Mlimani City kwenda maybe
Okay, kwenda kutembea, kufanya shopping, kusafiri.
beach. Yeah, ndio. Kwenda
Manake hapo unajua una miezi mitatu.
Tatu.
Sasa kwenye hiyo miezi mitatu ndo yani hivyo vitu unataka uvifanye kwa muda huu wote wa miezi mitatu.
yeah.
Unataka kufanya kitu kingine, yani labda kuna kitu gani ambacho ungependa kujifunza ambacho hakihusiani na mambo ya shule ambacho ungependa kujua, yani wewe unatamani kujua kukifanya?
Kuna chochote ambacho ulitamani kukifahamu?
Nilitamani kufahamu yani hela zinatengenezwaje.
Oh, nataka kufahamu hela zinatengenezwaje.
Eh? Ah. Wewe alikuwa anapenda hela.
Haya, basi hiyo homework itabaki kwa mama.
Eh, kabisa.
Aisimamie.
Mm.
Tumekusikia mengi na wakati tunakamilisha, pengine tusikie pia kwa upande wako, Dr. Meena. Maoni tumeyasikia na awali msingi ambao umeweka wewe ni kulingana na mtoto kuwa tofauti pia, ni mzazi na mlezi jukumu lake kuangalia uhitaji kwa wakati huo na nini ambacho anaweza akafanya. Ni namna gani mzazi anaweza akagundua au mlezi kwamba kwa namna mtoto wangu yupo, hiki kwake kitamfaa wakati huo?
Cha kwanza tuna Pamela, eh?
Yes.
Pamela ametuambia vitu atakuwa anavitaka. Ulishamwambia mama?
Anajua.
Anavijua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wazazi wenyewe kuwa karibu zaidi na watoto wao na kuwauliza, mwanangu, unamaliza shule sasa, unafikiri nini?
Na mara nyingi watoto hawaulizwi.
Kwa hiyo wazazi hawaulizi watoto wao, wazazi hawatoi nafasi ya kuwasikiliza watoto. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu cha kwanza, lakini cha pili ni mzazi kumfahamu mtoto wake.
Mm.
Unajua, unatakiwa umfahamu mtoto wako kwa kiasi kikubwa, ujue ni eneo gani anafanya vizuri gani, eneo gani atahitaji msaada. Kwa hiyo wazazi pia wanatakiwa wapate nafasi sana ya kuwafahamu watoto. Naweza kusema kwamba wako wazazi wengi ambao hawafahamu watoto wao.
Mm.
Tunazungumzia kitu unataka ujue mtoto wangu je, anaweza kujieleza, mtoto wangu anaweza akashirikiana na watu wengine, mtoto wangu anaweza nikamtuma mahali fulani, mtoto wangu anaweza akasoma vizuri. Sasa ukishavijua vile vitu vyote, pia unaweza ukaamua sasa nini ukifanye kwa ajili ya mtoto wako wakati huu. Lakini kingine ambacho tumejifunza kwa Pamela ambacho nimekisema toka mwanzoni ni hiyo exploration. Unaona kwamba watoto wanataka kufanya kuchunguza vitu vingi. Kile kipindi ambacho wamekaa wako likizo, wanataka kujua vitu vingine vingi zaidi ya vile vya shuleni. Kitu ambacho huyu anataka kwenda Mikumi sasa kuangalia wanyama na vitu vingine vingine. Kwa hilo ni eneo la kuangalia, eneo la burudani, eneo la kwenda kwenye jamii. Haya ni maeneo ambayo kwa kweli tungebidi kipaumbele sana. Mimi mtazamo wangu ni kwamba si vizuri katika kipindi hiki tukaweka msisitizo tena sana kwenye yale masuala ya shule. Kwa kweli hilo la kwanza. Lakini la pili, nafikiri wazazi wanakimbia majukumu yao. Kama wale ambao tumewasikiliza wa Gongo la Mboto na sehemu nyingine, anasema kabisa kwamba mimi niko busy hapa na shughuli zangu. Kwa hiyo ni wakati pia wa wazazi sasa kuwa karibu na watoto. Na hili ni eneo ambalo kwa kweli kama taifa lazima tuliangalie.
Mm.
Tusipotoa nafasi ya kutosha hapa ya kuwa karibu na watoto, Kuwajali na kuwasaidia, sisi kama wazazi tunapoteza, tunaondoa kabisa jukumu letu.
Wazazi wanasema sasa hivi hawataki usumbufu. Wanasema hawataki usumbufu.
Hawataki usumbufu. Wazazi wanasema watoto waende tuition, yani wasome vitabu. Maisha sio vitabu tu, kuna mambo mengine mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo mimi bado msisitizo wangu ni kama taifa tuwasaidie. Mimi nimekuwa nikishirikiana na wazazi wengi, nikizungumza na wazazi wengi, mpaka hata wazazi wenye kiwango cha juu kabisa cha elimu bado hawajui nini cha kufanya kwa watoto wao.
Lakini pia unaona inafaa pia daktari kwamba kwa wazazi ambao wanafanya shughuli mbalimbali kama za biashara, wanaongoza makampuni, wakatumia muda huu pia kuwashirikisha ama kuwaonyesha watoto wao vitu wanavyovifanya angalau na wao wakapata mawili matatu kutokana na vitu ambavyo wazazi wanavifanya, sio?
Nafikiri kwa sababu kuna nchi nyingine ambazo hii tunafahamu.
Yeah.
Tunao wenzetu hapa Tanzania ambao ni wafanyabiashara ambao watoto wanaanza kujifunza biashara tokea mapema na mtu anakuambia hii biashara ni ya kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Wako watu wanaofanya hivyo. Wako watu wanaowashirikisha watoto wao kwenye shughuli za kilimo.
Yeah.
Wakati mwingine unafikiria sana kumtafutia mtoto wako kazi wakati wewe tayari unayo kazi ambayo ungeweza mtoto wako akajifunza na baadaye akaiendeleza. Kwa hiyo tunafikiri pia ni wakati mzuri sana wazazi kuwashirikisha watoto wao katika yale mambo ambayo wanayafanya.
Nadhani hata yule mama aliyekuwa anatengeneza vitumbua pale Mtoto akajifunza pale jinsi anavyotengeneza vitumbua, jinsi anavyouza, jinsi anavyokaribisha wateja.
angeweza kuwa na mtoto wake pale. Labda mama mwenyewe labda hapendi sana hiyo kazi yake, anafikiri kwamba labda kuna kazi nyingine bora zaidi kuliko hiyo.
Kabisa.
Na kuna wazazi wengine wanafikiria kwamba mimi nafanya hiki, wewe usitaki uje ukifanye hiki.
Ndio.
Ina maana hawathamini kile wanachotaka kukifanya.
Yeah.
Lakini nafikiri ni nafasi pia wazazi kuwashirikisha watoto wao kwenye kila kitu na kuwafanya wakafahamu kila kitu wanachokifanya. Kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo pia mtoto anaweza kuwa na uhakika nayo sana kuliko kazi nyingine ambayo hata wewe mwenyewe bado huifahamu.
Kabisa.
Na ukipata wako wako utaanza kuwafundisha kuangalia angalia TV na kutangaza. Kwa hiyo ni
Watakuja kuja hapo kuona anavyotangaza na nini. Kabisa.
Na Pancrasia, kwako pia tukisikia maoni yako tunapokamilisha.
Asante. Kwa maoni ya wazazi nilosikiliza, wengi wanakwepa majukumu yao kwa sababu wazazi hawako tayari kuwajibika kwenye malezi bora. Wanafikiri mtoto akienda shule ni kila kitu, kwa nilivyowasikiliza. Na pia wazazi wanasahau kuwa muda mwingi ambao wanakuwa mbali na watoto wanashindwa kuwatambua watoto wao. Na pia changamoto inakuja kwamba wazazi wengi pia inaonekana hawajitambui, na pia wengi wana msongo wa mawazo. Wanaona wakikaa na wale watoto kwamba watakuwa wanafanyaje, wanawakera. Lakini wazazi wanapaswa kurudi kwenye msingi wa malezi bora katika ulimwengu unaobadilika ama ulimwengu wa kisasa. Ya kuwekeza yale msingi wa malezi bora. Na kingine pia, kipindi hicho watoto kama nilivyosema mwanzoni, wanatakiwa wajenge mahusiano mazuri na jamii inayowazunguka. Yaani wafanye zile shughuli ambazo ni social, sio tena za kidarasani kama walivyokuwa, kwa sababu pia akili ina tabia ya kuchoka. Wanapofanya hizi kazi za kijamii zaidi zinawasaidia pia kuwaandaa na kuwajenga vizuri, watakavyoanza tena muhula mwingine wa masomo watafanya vizuri zaidi. Na kama nilivyosema kwamba jamii ya Kitanzania ina undugu mpana. Kwa hiyo kipindi hichi vizuri pia watoto wanaoishi mijini wangeenda hata kusalimia ndugu zao wa mikoani, wakakaa wakajifunza mazingira tofauti tofauti, na hata wa mikoani wakaja huku nao wakajifunza mazingira tofauti tofauti, pia inawasaidia kwenye maisha yao. Na kama nilivyosema pia wanatakiwa kujifunza stadi za maisha na ujasiriamali ambazo watapata mafunzo yatakayowasaidia kupata kipato pia. Kwa sababu sisi tunafikiri kwamba mpaka akija kuwa mkubwa ndo anaanza kutengeneza kipato. Kumbe tungewaandaa tangu akiwa wadogo, wanakuwa na ule msingi mzuri. Anapokuja kuwa baadaye anakuja anaendeleza kile ambacho amejifunza tangu akiwa mtoto. Na akijumlisha na hiyo elimu pia atakayoipata baadaye huko itamsaidia sasa kukua na kuwa mjasiriamali ambaye tunamtarajia na tunayemtaka, kwa kusaidia pia kuondoa changamoto ya ajira kwenye taifa hili. Kwa sababu kila mtu anafikiri akimaliza chuo kikuu anatafuta ajira. Kumbe wazazi wangeandaa watoto mapema kuwafundisha kazi, namna ya kufanya, kama yule mama pale alikuwa anatengeneza vitumbua chapati, angemfundisha mtoto akimaliza chuo kikuu anamfundisha namna ya kufanya kwa ubora zaidi, labda kutengeneza kiwanda cha hizo chapati. Na pia kuwafundisha wale watoto wanavyokuja kusoma kuwa sio wategemee tu ajira, wajiandae kuwa wajasiriamali katika fani wanazozisomea. Na pia wazazi wanatakiwa kutambua vipaji vya watoto wao, ili pia inavyokuja mwaka ujao kwenda form 1 wajue mtoto anatakiwa kusoma shule ipi kulingana na kipaji alichonacho. Sio mtoto anapelekwa tu shule anamaliza afu baadaye inakuwa haijamsaidia kitu. Unakuta mtoto alipelekwa uinjinia, kumbe mtoto anapenda kuimba na kupiga vyombo vya muziki.
Kwa hiyo huu ni muda pia wa kuendeleza vipaji.
Yes, kutambua vipaji vyao na kuwapeleka shule ambazo zinaendana na vipaji vyao.
Kabisa.
Na asilimia kubwa watu waliofanikiwa duniani waliotambua vipaji vyao, sio walioajiriwa kwenye taaluma.
Kabisa.
Au nakosea?
Ni kabisa. Na naweza kutoa
Yeah.
Sahihi.
mfano Mr Bean ambaye anaangaliwa sana. Mr Bean yeye ni engineer, lakini baadaye akaona mimi nitafanya vizuri kwenye kuchekesha, na kuchekesha kumempa mafanikio makubwa pengine kuliko angeamua kufanya kazi ya engineering.
Mhandisi.
Sana.
Yeah.
Ambapo pia itapunguza wasomi wengi wana vyeti vingi vimekaa makabatini, kila siku wanasaka ajira.
Yes.
Lakini tungeanza hivi kuwajengea misingi ya kujitambua na kuwafundisha stadi za maisha na ujasiriamali. Wakija kuwa wakubwa wanaendeleza na kuwa labda na kiwanda, kama ni daktari anakuwa na lengo la kuja na kuwa na ofisi yake, kama ni mwalimu kuwa na shule yake. Yani wanakuwa na mawazo ya kiujasiriamali kuliko yale ya
Kabisa.
Asante.
kujiandaa kwamba tunatakiwa tuje tuajiriwe baada ya masomo, kama wazazi wanavyofikiri na watoto wanavyofikiri.
Asante sana. Asante sana.
Naam, asante sana.
Pamela, labda kwa kifupi sana, una lipi la kuwashauri sasa watoto wenzako ambao sasa hivi wamemaliza darasa la saba wanasubiri kujiunga na form 1?
Ninachoshauri yani wa refresh mind and wapumzishe ubongo, maana tumesoma kuanzia nursery mpaka sasa tumemaliza. Namshukuru Mungu, tuko na washauri wasaidie wazazi wao kazi, waheshimu watu wao karibu. Yeah, nawashauri hivyo.
Haya, sawa. Na tunakutakia kila la heri kwenye kurefresh mind.
Asante sana Pamela.
Maana amesisitiza sana hilo la kurefresh na kusaidia
Pamela. Ni muhimu.
wazazi kazi. Lakini mama amekuja naye, mama yake asisahau hiyo ya kumpeleka sehemu hela zinakotengenezwa ili akaangalie. Sasa mama tunamkumbusha tu kwamba sisi Tanzania hela zetu hatutengenezi hapa, zinatengenezwa huko Ujerumani. Kwa hiyo kama ni kumpeleka itabidi ampeleke huko akaone hela zinavyotengenezwa.
Haya. Tunashukuru sana, ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Tumegusia hapa mengi. Kubwa ni wakati huu wa likizo kwa wahitimu wa darasa la saba, ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya.